Lord, we say thank you, Father.
Asante Yesu, nakutukuza wewe, nakuinua wewe Bwana, tunaomba jina lako Yesu, unastahili sifa zetu Bwana, hakuna sifa ni wewe, hakuna kama wewe Bwana.
Asante Yesu. Umbali huu ni wewe Yesu. Oh Jesus, we love we worship you, Father. Yes, Lord. Jesus,
Asante Yesu,
we say thank you, Father. Lord, open the floodgates in abundance, Father Lord.
kutukuza wewe, kuinua Yesu,
And let your rain, Father Lord, rain on us, Father Lord.
pokea sifa zote Bwana, tunakuabudu mtakatifu ni wewe, hakuna kama wewe Bwana, wastahili Yesu, pokea sifa zote Bwana, pokea heshima zote Bwana, wewe ni wa thamani zaidi Yesu, nimekuona ukinitendea mema Bwana.
Asante Yesu, tunakuadhimisha Yesu. Wewe ni simba wa kabila la Yuda Yesu. Jesus, we love. Asante Yesu. Kwa moyo wangu nasema asante Yesu, fadhili zote ni zako Yesu.
Asante Bwana, tukuzwe Yesu, wastahili heshima, wastahili kuabudiwa Yesu, wastahili kuinuliwa, wastahili Yesu.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa tangu zama yote, Father Lord. Ni wewe tangu mwanzo Yesu. Wewe ni mwanzo na mwisho Yesu.
Nani kama wewe Bwana, mchana wa leo tunakuinua ninakuabudu Yesu, ninakupenda Yesu, ni sababu ya wokovu wangu.
Lord, no other God can be called a Father. No other God can be called Redeemer. Yes, Lord. Jesus, we love.
Asante Yesu.
Yeah. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Asante, asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante, asante. Wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Oh Jesus, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Yesu tunasema asante. Yes Lord, Jesus we love. Tumeona wema wako, tumeona fadhili zako Yesu.
Sifa kuabudu Yesu mwanadamu, tunakuinua Yesu, nimeona wema wako Bwana, shikilia Yesu, moyo wangu na kutukuza mchana wa leo, kuna kama wewe.
Oh, yes Lord, we worship you Jesus, we bless your name. Yeah. Asante Yesu, Jesus we love. Yeah.
Asante Yesu,
Asante kwa wema wako, fadhili zako tunashukuru.
sifa zote Bwana.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Niumbie Baba, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea Baba na kubondeka mbele. Niumbie, niumbie moyo safi Baba, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Niumbie Bwana, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Niumbie, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Oh, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Mwambie Bwana mchana wa leo, mwadhimishe Yesu kwa maneno yako.
Asante Yesu, asante Yesu,
Lord, we worship you, Father Lord. Tuumbie moyo safi Yesu, moyo wa kubondeka mbele zako Yesu.
wastahili Yesu, nitume tena Bwana, nakutamani wewe Yesu, kila saa, kila dakika Bwana, nakuinua Yesu, haleluya.
Lord, as we worship Jesus, we love Yesu, tuumbie Mungu wa Yesu, unaweza, unatosha.
Asante Yesu, pokea sifa zangu Yesu, tumbie moyo safi Yesu, watamani kujua wewe.
Jesus, we love, we worship you, Jesus.
Asante Bwana na kuabudu Yesu, moyo wangu nakutamani wewe Bwana, na haja na wewe Yesu, na kuinua mikono yangu Yesu,
Jesus, we love. Yes, Lord. Yes, Lord. Asante Yesu. Yes, Lord.
nakupe sifa.
Sema, yeah. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo Salimia jirani yako, mkaribishe kwa ibada ya leo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunataka tumsifu Bwana Yesu. Anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya. Haleluya. Weka makofi yako kwa Yesu. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yeah. Makofi, makofi kwa Yesu. Haleluya. Peperusha mikono yako. Moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya. Imba, imba, anaweza, anaweza. Tumshangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya. Moyo wangu, moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana siku zote, siku zote. Haleluya, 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 haleluya. Imba, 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 imba. Anaweza, anaweza. Imba, imba, imba. Anaweza, anaweza, anaweza. Tumshangilie, shangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya. Moyo wangu, moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana siku zote, siku zote. Haleluya, haleluya. Imba, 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 imba. Anaweza, anaweza. Tumshangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya. Moyo wangu, moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana siku zote, siku zote. Haleluya, haleluya. Moyo wangu, moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana siku zote, siku zote. Haleluya, haleluya, haleluya. Imba, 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 imba. Anaweza, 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 anaweza. Tumshangilie, shangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya. Moyo wangu, moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana siku zote, siku zote. Haleluya, haleluya, haleluya. Imba, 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 imba. Anaweza, anaweza. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa mchana wa leo. Amekuwa mwaminifu kwetu na anazidi kuwa mwaminifu. Ningependa tumshangilie Bwana Yesu tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yetu. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
2025
Is getting over so fast.
inaisha haraka sana,
And more so with the sun that is shining.
na kiasi kwamba na jua ambayo inang'aa,
Inang'aa inawaka.
inawaka.
Hii I think imepita kung'aa, hii inawaka. Amen. I hope your day has been good.
Natumai siku yako imekuwa mzuri. Haya, tuko hapa ili Bwana afanye muujiza.
Anytime you are in His presence, you should expect.
Wakati wowote uko uweponi mwake unafaa utarajie.
That is the life that I've learned to live.
Hayo ndio maisha ambayo nimejifundisha kuishi.
So in this place, don't worry about yesterday's unmet expectations.
Hivyo mahali hapa usikuwe na wasiwasi kuhusu matarajio ya jana ambayo hayakufikia vile ulitaka.
Today is not yesterday.
Leo si jana.
And if you live in your yesterday, you'll never progress.
Na kama utaishi kwa jana yako hautawahi songa mbele.
Father, we are grateful.
Baba, tunashukuru sana.
Speak to us and do in our lives.
Nena nasi na utende kwa maisha yetu.
We are ready for you in different places and parts of our lives.
Tuko tayari kwa ajili yako kwa maeneo tofauti tofauti ya maisha yetu.
You know the number that is here, and you know every individual.
Unajua idadi yenye iko hapa. Unajua kila mtu binafsi.
My Lord, by your word, may you minister to everyone.
Bwana wangu, kwa neno lako na uhudumie kila mtu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Amen. Thank you, singers.
Asanteni waimbaji.
I bless the Lord because of you.
Nabariki Bwana kwa ajili yenu.
It's not for granted.
Si bure.
Anytime you come, I feel to continue.
Wakati wote unakuja na hisi kuendelea.
Anytime you don't come, I feel to stop.
Wakati wote hauji na hisi ni kana kwamba niiwache nikoe.
But the whole year, God has been so good.
Lakini mwaka wote mzima Mungu amekuwa mwema sana
And He has brought us this far.
na ametuleta umbali huu kwa sababu
Because whatever He initiates,
chochote chenye anaanzisha
He also looks to it that it is fulfilled or accomplished.
pia anaifuatilia kwamba itimilizike.
The year is ending. Today is our last day for the lunch hour, 2025.
Mwaka unaisha, leo ndio siku yetu ya mwisho ya lunch hour kwa huu mwaka wa 2025.
I know some of you began with us,
Najua wengine wenu mlianza na sisi, lakini wengine waliungana na sisi njiani tukiendelea.
but some joined us along the way. No problem.
Hakuna shida.
Doesn't matter you joined us or you began with us.
Haijalishi kama uliungana na sisi ama ulianza na sisi.
So far we are somewhere.
Kwa kiwango fulani tuko mahali.
Amen to Jesus. We've been talking about the principle of separation.
Amina kwa Yesu. Kwa tukiongea kuhusu kanuni za kutenganisha.
And no, the principle, not principles.
Kanuni ya kutenganisha.
Ama ukipenda ya matengano, ama ya kutenga.
Kanuni ya kutenga.
Yeah. Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We've tried to narrow everything so that we get what we are supposed to get.
Tumejaribu kufupisha kila kitu ili kupata chenye tunafaa tukupata.
But I want to believe
Lakini nataka kuamini
that the little you have received is helping you.
kwamba hayo machache yenye umepokea yanakusaidia.
There is a dimension of separation that I want to share today.
Kuna eneo fulani ya kutenganisha ambayo nataka tushiriki.
There's a type of separation.
Kuna aina ya kutenganisha ambayo nataka tuone leo.
Kutenga.
Ya kutenga ambayo nataka tuone leo.
Amen. I said amen.
Nasema amen.
Do you know that when you are in a company of liars and you choose to keep quiet because you are traveling in the same vehicle, that is separation?
Unajua wakati mko kwa kikundi ya watu ambao ni waongo na unaamua kunyamaza, na mko kwa gari moja mnasafiri, unaamua kunyamaza, unajua hiyo ni kujitenga.
Hiyo ni kutenga.
Hiyo ni kutenga.
And God looks at that.
Na Mungu anaangalia hiyo.
Wow. In the book of, should be First Corinthians,
Kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
God says that, through his servant Paul,
Mungu anasema kupitia mtumishi wake Paulo
that He was talking about brothers who say they are saved and still live in sin.
Alikuwa anaongea kuhusu mandugu ambao wanasema wameokoka na bado wanaishi kwa dhambi.
He was saying that those ones separate yourself from them.
Alikuwa anasema kwamba hao jitenge na wao.
Now that separation is physical.
Hivyo hiyo kutenga ni ya kiasili.
But now he says, but not to those that are not saved.
Lakini sasa anasema lakini si kwa wale ambao
Are not saved.
hawajaokoka.
Amen.
Amen.
Because he says then that would mean that you need to leave the earth or the world.
Anasema kwamba hiyo itamaanisha kwamba mnafaa muondoke katika ulimwengu.
What do I mean?
Namaanishaje?
As you go in your business or in your market or wherever in the neighborhood,
Wakati unaenda kwa biashara yako ama sokoni ama mahali popote kwa jirani yako.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are things that your neighbors or the people around you do
Kuna vitu ambazo jirani zako au watu ambao wanakuzingira wanafanya ambazo hazifai.
which are not right. And you will tell yourself, I know myself.
Na unajiambia ninajijua,
I'll not go with them in that direction.
sitaenda na wao kwa hiyo njia.
That one you have separated.
Hiyo umetenga.
Okay. 2 Peter chapter 2.
Petro wa pili 2.
2 Peter chapter 2.
Petro wa pili 2.
It's talking about the judgment
Inaongea kuhusu hukumu
and the destruction that came upon the first people that lived.
na uangamivu ambao ulikuja watu ambao walitangulia kuishi.
From verse 4, for it, if God spared not the angels that sinned, but cast them down to hell and delivered them into chains of darkness to be reserved unto judgment. 2 Peter chapter 2 verse 4.
Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu.
And spared not the old world, but saved Noah the eighth person, a preacher of righteousness, bringing in the flood upon the world of the ungodly.
Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
And turning the cities of Sodom and Gomorrah into ashes, condemned them with an overthrow, making them an example unto those that after should live ungodly.
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
I want you to look at verse 7 and 8.
Angalia mstari wa 7 na 8.
And delivered just Lot, vexed with the filthy conversation of the wicked.
Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
For that righteous man dwelling among them, in seeing and hearing, vexed his righteous soul from day to day with their unlawful deeds.
Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria.
I don't know if you are getting that.
Sijui kama unapata hii.
The time God was saving Lot.
Wakati Mungu alikuwa anamuokoa Lutu, amen,
Amen. He was not saving Lot because of anything, but because even though Lot lived in Sodom,
hakuwa anamuokoa Lutu kwa sababu ya chochote, lakini kwa sababu hata kama Lutu alikuwa anaishi Sodoma,
he refused the lifestyle of Sodom.
alikataa mtindo wa maisha wa wale watu wa Sodoma.
It is possible to live in a corrupt world and refuse to be corrupt.
Inawezekana uishi kwa ulimwengu ambao umeharibika ni mbaya, na wewe pia ukatae kuharibika.
It is possible to come from a family that is given to idolatry and refuse to succumb to idolatry.
Inawezekana unatoka kwa jamii ambayo ni waabudu masanamu, na wewe ukatae kuitikiana na hiyo.
It is possible to come from a neighborhood or a place
Inawezekana utoke mahali ama mahali ambapo majirani wako ni ambapo watu si wa kiungu, alafu ukatae kuhusika bila
where people are ungodly, but you refuse to get involved without getting away physically.
bila kujiondoa pale kiasili. Lutu hakuondoka Sodoma kiasili.
He stayed in Sodom until when God saved him.
Aliishi Sodoma hadi wakati Mungu alimuokoa.
But now we are being told, while he was living in Sodom, verse 7 says he was vexed with the filthy conversation of the wicked,
Lakini sasa tunaambiwa wakati alipokuwa akiishi Sodoma, mstari wa 7 inasema alihuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu, lakini alikataa kukua kama wao.
but he refused to be like them. It can be interpreted at times for pride
Inaweza chukuliwa wakati mwingine inakaa kama kiburi,
when they talk nothing and you refuse to talk.
wakati wanaongea vitu ambazo ni bure na wewe pia ukatae kuongea.
Sio pia.
Na wewe ukatae kuongea.
They may say, why are you not talking?
Wanaweza sema kwa nini wewe uongei?
Why are you playing different?
Kwa nini wewe unakaa tofauti?
And more so in family.
Na sana sana kwa familia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Have you realized some of you come from families where everybody go to church?
Nimegundua kwamba wengi wenu mnatoka kwa mafamilia ambao wengi wa familia yako wanaenda kanisani.
Everybody goes to church, but they are not saved.
Kila mtu anaenda kanisani, lakini hawajaokoka.
I don't know if you're getting that.
Sijui kama unapata hiyo.
Everybody is saying, praise the Lord,
Kila mtu anasema Bwana asifiwe,
but they are not living according to that.
lakini hawaishi kulingana na hiyo.
Or I'm talking to different people.
Ama naongelesha watu ambao ni tofauti.
Me, I know.
Mimi ninajua.
When I arrive home, even now,
Ninapofika nyumbani hata sasa,
you will hear everybody saying, hey, we thank God who has brought you safely.
utasikia kila mtu akisema tunashukuru Mungu ambaye amekuleta salama.
And when you want to leave, they say, let's pray first.
Na wakati unataka kuondoka wanasema acha tuombe kwanza.
On Sunday, they say, let's go to church.
Jumapili wanasema acha tuende kanisani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some are your mothers, your fathers, your brothers, your sisters.
Wengine ni mama zenu, baba zenu, ndugu zenu, dada zenu.
Let me get it closer.
Wacha nilete kwa ukaribu.
Your husband, your wife, amen, your parents.
Mume wako, mke wako, amen, wazazi wako.
But now, you tell yourself, my standard is this.
Lakini sasa unajiambia kiwango changu kiko kiasi fulani,
I'll not move out of this family physically. I'll not relocate.
sitahama hapa kwa hii familia, nitaishi, lakini
I will stay. But I will set a standard.
nitaweka kiwango.
I don't know if you are getting me.
Sijui kama unanipata.
It is not easy
Si rahisi,
because people love when you dance to their tune.
kwa sababu watu wanapenda wakati wewe unakubaliana na mambo yao.
They love when you say yes to everything they do and say.
Wanapenda wakati unasema ndio kwa kila kitu chenye wanafanya na kusema.
So Lot was in Sodom,
Lutu alikuwa Sodoma,
but he refused to be like the Sodom people.
lakini alikataa kukaa kama watu wa Sodoma.
We are in a world of compromise.
Tuko katika ulimwengu ya kukubaliana na hali.
Amen.
Amen.
A world of hypocrisy.
Ulimwengu wa unafiki.
A world where people cheat even in church.
Ulimwengu ambapo watu wanadanganya hata kanisani.
A world where people gossip in church.
Ulimwengu ambapo watu hata wanasengenya kanisani.
But you must not do it like them because you are among them.
Lakini si lazima ufanye kama wao kwa sababu uko kati yao.
In fact, let me say, it is a high level of discipline
Hata wacha niseme ni kiwango cha juu cha nidhamu na wokovu
and salvation when you can dwell among wicked people
wakati unaweza kaa kati ya watu waovu
and not go away and not be wicked.
na usiondoke pale na usiwe muovu.
Are we together? That is what Lot faced.
Hiyo ndio yenye Lutu alikabiliana nayo.
Please, there's something I'm bringing here that is very important.
Kuna kitu naleta hapa ambayo ni muhimu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When people are talking, whatever they are talking is not right.
Wakati watu wanaongea, chochote chenye wanaongea si ambayo inafaa, ni yenye haifai, na unasema mimi nitanyamaza.
Hi-fi. And you say, me, I'll shut up. That is how they take you.
Kuna vile wanakuchukulia,
And the truth be told, if it is a journey that they are the ones who are in charge,
na ukweli usemwe, kama ni safari ambao hao ndio wanaitawala,
they can drop you along the way.
wanaweza kuacha njiani.
There's a day we were traveling in a bus.
Kuna siku tulikuwa tunasafiri kwenye basi,
We were going to Isinya, Namanga.
tulikuwa tunaenda kule Namanga Isinya.
And we had a lot of space.
Na tulikuwa na nafasi nyingi.
A bus of over 50, we were only 20, 22.
Basi ya kubeba watu 50 na sisi tulikuwa tu 22.
So we found some Maasai
Tulipatana na Masai
along the way. And they stopped us.
njiani na wakatusimamisha.
And because we were just going to tour,
Na kwa sababu tulikuwa tunaenda matembezi, tukawabeba.
we took them in. We never went a distance.
Hatukuenda umbali.
Number one, they looked inside.
Jambo la kwanza waliangalia ndani.
Nobody was in a leso.
Hakuna mwenye alikuwa amevaa hiyo maleso.
We were in t-shirts, coats.
Tulikuwa tumevaa ma-t-shirt na makoti.
Then they looked at our ears.
Kisha wakaangalia masikio yetu.
Nobody has any piercing. The ear is not dropping down.
Hakuna mwenye ametoboa masikio.
They looked at us. Nobody has a rungu.
Walituangalia, hakuna mwenye ako na rungu, hakuna mwenye ako na upanga.
Nobody has a sword. They said, stop this bus.
Walisema simamisheni hii basi.
They'd rather walk on foot
Ni heri watembee kwa miguu
than continue with these strangers. They don't know where you are going.
kuliko kuendelea na hawa watu ambao hawawajui na hawajui wanaenda wapi.
We try to convince them.
Tulijaribu kuwashawishi,
We belong to the government.
sisi ni wa serikali, tunaenda tu matembezi.
We are going for a tour. Don't you see this bus is written GK?
Hamuoni hii basi imeandikwa GK.
We took a long time to convince them.
Tulichukua muda mrefu sana kuwaongelesha.
Let me tell you the truth.
Acha niwaambie ukweli, tafadhali.
Please, don't compromise because you dwell in a compromised environment.
Usikubaliane na hali kwa sababu unakaa katika mazingira ambayo ni ya kukubaliana na hali.
Don't be a liar because you dwell among liars.
Usikuwe muongo kwa sababu unakaa kati ya waongo.
Let me tell you, loneliness is not sweet.
Acha nikwambie, upweke si tamu.
Yeah? Everybody wants company. Is that not true?
Kila mtu anataka mahali penye kuna watu.
Everybody wants people, at least somebody that appreciates you, somebody that loves you, somebody that embraces you.
Kila mtu anataka watu, angalau mtu mwenye anakupenda, mtu mwenye anakukumbatia.
But I want to tell you the truth.
Lakini nataka nikwambie ukweli, viwango vya wokovu wakati mwingine itahitaji kwamba usiwe na marafiki kwa ajili ya kumdumisha Mungu.
The standards of salvation at times will require that you don't have friends for the sake of keeping God. So a time came, heavens looked at Lot.
Wakati ulifika, mbingu zilimtazama Lutu.
And verse 8 says, for that righteous man dwelling among them, in seeing and hearing,
Mstari wa 8 inasema, maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia,
kwa kuona na kusikia, vexed his righteous soul from day to day with their unlawful deeds.
alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria.
But he refused
Lakini alikataa
to go that way.
kwenda hivyo pia.
Let me say this.
Acha niseme hivi, kwa huu mwili, kwa akili,
To this flesh, to the mind, to a heart that is not transformed, sin is sweet.
kwa moyo ambao haujabadilishwa, dhambi ni tamu.
I repeat, to this flesh, to the mind, and to the soul that is not transformed, sin is sweet.
Ninarudia, kwa huu mwili na kwa akili na kwa nafsi ambayo haijabadilishwa, dhambi ni tamu.
I know you will not love to say yes or amen,
Najua utapenda kusema ndio ama amina,
but I know from scripture and from life.
lakini ninajua kutoka kwa maandiko na kutokana na maisha.
Galatians chapter 5, verse 16, verse 17.
Wagalatia 5:17 Biblia inasema,
The Bible says, the flesh wars against the spirit and the spirit against the flesh,
mwili hupingana na roho na roho hupingana na mwili,
because these two are at variance,
kwa sababu haya mawili hayakubaliani,
so that you cannot do what you want to do.
ili kwamba huwezi fanya chenye unataka kufanya.
Let me tell you the truth.
Wacha nikwambie ukweli, kwa haya maisha
In this life, you choose to follow the spirit or you choose to follow your flesh.
unachagua kufuata roho ama unachagua kufuata mwili wako.
Anytime you follow the flesh, the world will love you.
Wakati wote unafuata mwili, ulimwengu utakupenda.
Anytime you follow the flesh, you will have many friends.
Wakati wote unafuata mwili, utakuwa na marafiki wengi.
But when you choose to follow the Spirit,
Lakini ukichagua kufuata roho, utakuwa na marafiki wachache.
you will have few friends. But there is something very nice in verse number 18. Is it? No, verse 9, sorry.
Lakini kuna kitu mzuri sana kwa mstari wa 9.
The Lord knows how to deliver the godly
Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa
out of temptations And to reserve the unjust unto the day of judgment to be punished.
na majaribu Na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu.
Let me tell you the truth.
Acha nikwambie ukweli.
Whatever Sodom suffered was not the eternal judgment.
Chochote chenye Sodoma ilitesekea haikukuwa hukumu ya milele.
Are you getting me? There is a hell and there is a heaven.
Unanipata? Kuna kuzimu na kuna mbingu.
Is that not true?
Ni kweli.
But we are not yet there.
Lakini bado hatuko pale.
So whatever happened to Sodom was physical.
Chochote chenye kilifanyikia Sodoma ilikuwa ya kiasili.
Yeah? Like an earthquake and people die.
Kama vile mtetemeko wa ardhi alafu watu wafe.
That is not the eternal judgment.
Hiyo si hukumu ya milele.
What does it mean?
Inamaanishaje?
There are things that will happen to compromise us.
Kuna vitu ambayo itafanyikia wale ambao wanakubaliana na hali.
There are things that will happen to liars.
Kuna vitu ambayo itafanyikia waongo.
There are things that will happen to hypocrites that God will save you from
Kuna vitu ambayo itafanyikia wanafiki, ambayo Mungu atakuokoa kutokana nazo kwa haya maisha.
in this life. Not because you pray more than anybody else, but because you have set a standard.
Si kwamba uliomba kuliko kila mtu, lakini kwa sababu umeweka kiwango.
I don't know if you are getting what I'm saying.
Sijui kama unapata chenye nasema.
Amen. Let me give this example so that we move from there very fast because of time.
Wacha nipeane mfano ili tupite hapo haraka kwa sababu ya wakati.
When I got saved, I got saved in a church of over 50 youths.
Wakati niliokoka kwa kanisa ya zaidi ya vijana 50.
I was a youth then.
Nilikuwa kijana hiyo wakati.
And before I got saved, I knew I was sinning.
Kabla sijaokoka, nilijua nilikuwa natenda dhambi.
Amen. I knew drinking is sin.
Nilijua kukunywa pombe ni dhambi, kudanganya ni dhambi, kupigana ni dhambi,
Lying is sin. Fighting is sin. And everything that goes with it,
na kila kitu ambayo inafanana na hiyo imeorodheshwa kwa Biblia.
as listed in the Bible. Vile imeorodheshwa.
Vile imeorodheshwa.
So, when I got saved, I knew these things are not inside church.
Nilipookoka nilijua hii vitu haziko ndani ya kanisa.
These things were out there. They are not inside salvation.
Hizi vitu zilikuwa kule nje, haziko ndani ya wokovu.
But I found them in salvation.
Lakini nilizipata ndani ya wokovu.
Among the youth that were saying praise the Lord,
Kati ya hao vijana ambao walikuwa wanasema Bwana asifiwe, hata pia kujumuisha kiongozi, walikuwa waongo.
in fact, including the leader, they were liars. They would just cheat and feel okay.
Wangedanganya tu na wasikie wako sawa.
But I see the Bible, lying makes me a son of the devil.
Naona kwa Biblia kudanganya inanifanya niwe mtoto wa shetani.
But I'm not a child of the devil.
Lakini mimi si mtoto wa shetani, sitadanganya.
I'll not cheat. I saw some of them speak this language of conmans.
Niliona wengine wakiongea hii lugha ya watu wa mikora.
In our time, it was called Sheng. I don't know nowadays.
Kwa wakati wetu ilikuwa inaitwa Sheng, sijui siku hizi.
Sheng was a language of disguise.
Sheng ilikuwa lugha ya waongo. Yeah.
Ni lugha ya kujificha.
Lugha ya kujificha.
So that your mother will not know that you are gossiping her.
Ili kwamba mama yako hatajua kwamba unamsengenya.
Are you with me? So I said, this is another lie.
Nilisema huu ni uongo mwingine.
But I found them doing it in church.
Lakini nilipata wakifanya kanisani.
So what did I do?
Ninafanyaje?
I told myself, I was not saved.
Nilijiambia sikukuwa nimeokoka, sasa nimeokoka.
Now I'm saved. The boundary must be clear.
Mpaka lazima ueleweke, uonekane.
I refused. And I told myself, I'll not go that way.
Nilikataa na nilijiambia sitaenda hivyo.
As we were continuing, this is how they interpreted it.
Tulipokuwa tukiendelea hivyo ndio, hii ndio vile waliichukulia.
That is just some fire that is passing.
Hiyo ni moto tu yenye inapita.
Very soon, he'll just be like us.
Hivi karibuni atakuwa tu kama sisi.
How will he manage alone?
Atawezaje peke yake?
He needs us.
Anatuhitaji.
No, I don't need you.
Hapana, sikuhitaji.
I don't need you.
Mimi sikuhitaji.
By the way, that is my good life.
Hata hivyo hayo ni maisha yangu mazuri.
When I know I'm pleasing God, I don't care who hates me.
Ninapojua ninapendeza Mungu, sijali nani ananichukia.
Because I know one day, God will vindicate me.
Kwa sababu najua siku moja Mungu
Atanitetea.
atanitetea.
So after 3 months, they began seeing God using me.
Baada ya miezi 3 walianza kuona Mungu akinitumia.
One by one, they began to come.
Moja moja wakaanza kukuja.
Jacob, I want us to be friends.
Yakobo, nataka tukue marafiki.
And I'm a good man, a very good man. Sisi mimi ni mtu mzuri sana, sio?
Na mimi ni mtu mzuri sana.
Okay, that time I was very good.
Huo wakati nilikuwa mzuri sana.
So what did I do?
Nafanyaje?
The two who said they are brothers, they want to be my friends, they want us to walk together.
Wawili ambao walisema ni ndugu zangu, nataka tukue marafiki tutembee pamoja.
They loved secular music
Walipenda miziki ya kidunia
inside salvation.
ndani ya wokovu.
How?
Aje?
So I told them, I'm visiting you
Niliwaambia ninawatembelea kesho
tomorrow, 5 in the evening.
saa 11 jioni,
And I was there before 5.
na nilifika pale kabla ya saa 11.
I found them listening to Sundowner.
Niliwapata wakisikiliza hiyo
Those who are old like me, anasema ndio, because she doesn't understand. There was some slow music that was being played from 6 in the evening.
ilikuwa muziki ya polepole ambayo ilikuwa inachezwanga kuanzia saa 12 jioni.
So I get there, they are relaxing with that music.
Hivyo niliingia pale, wamekaa wametulia na huo muziki.
I told them, we cannot work together.
Niliwaambia hatuwezi tembea pamoja.
This is the last time I'm coming to this home.
Hii ndio mara ya mwisho mimi nakuja kwa hii boma.
And that was it up to today.
Na hivyo ndio vile ilikuwa mpaka leo.
It doesn't matter you have bread
Haijalishi kama uko
and I have none. Bread.
na mkate na mimi sina kitu.
Take your bread. One day God will give me my bread.
Chukua mkate wako, siku moja Mungu atanipatia yangu.
So then God says in verse 9, the Lord knows how to deliver the godly.
Mungu anasema kwa mstari wa 9, basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa.
Please, God will prove
Tafadhali Mungu atathibitisha kwa wao kwamba hii yenye uliamua kusimama nayo,
to them that this thing you stood for, hii msimamo yenye ulichukua, even though nobody joined you,
hii msimamo yenye ulichukua, hata kama hakuna mwenye aliungana na wewe, Mungu atajionyesha.
God will show. In 6 months, I had overtaken all of them spiritually.
Kwa miezi 6 nilikuwa nimewapita wote kiroho, wote.
All. And I don't know if there's any who by God's grace has reached where I am by God's grace.
Na sijui kama kuna yeyote kwa neema ya Mungu amefika mahali penye niko kwa neema ya Mungu.
Nisikie tafadhali. Usipende kufurahisha watu katika uovu wao ama katika ulimwengu ama udunia yao ama umwili wao, kwa sababu hutaki kuachwa, kwa sababu hutaki kuwa peke yako, kwa sababu unapenda marafiki. If God delivered Lot,
Kama Mungu alimuokoa Lutu, tafadhali pia wewe atakuokoa.
please, he will deliver you. I'm not talking of deliverance from destruction.
Siongei kuhusu kukombolewa kutokana na uangamivu.
Think about it. When everybody else is suffering a certain disease and you are saved, is that not deliverance?
Hebu waza kuhusu kile kama kila mtu anatesekea ugonjwa fulani na wewe utesekei, kwani hiyo si ukombozi?
Is it not? When everybody else is struggling and yet God saves you from struggling, is that not deliverance?
Kwani si kama kila mtu anang'ang'ana na Mungu akuokoe kutokana na kung'ang'ana, kwani hiyo si ukombozi?
I don't know if you're with me.
Sijui kama uko na mimi.
That is also separation.
Hiyo pia ni kutenga.
So I want to show you something here.
Nataka nikuonyeshe kitu hapa.
The first call unto a blessed life
Mwito wa kwanza kwa maisha ambayo umebarikiwa
is a call of separation.
ni mwito wa kutenga.
And that separation is from family blood.
Na hiyo kutenga ni ya kutokana na damu ya familia.
Let me tell you the truth.
Acha nikwambie ukweli.
We come from compromised families.
Tunatoka kwa mafamilia ambazo ni za kukubaliana na hali.
We come from traditional backgrounds.
Tunatoka kwa mafamilia ambazo ni za mila na matamaduni.
We come from tribalic backgrounds.
Tunatoka kwa mafamilia ambazo ni za ukabila.
There are things that your family believe
Kuna vitu ambazo familia yako inaamini.
as that family, as that clan, as that tribe, possibly as that nation.
Kama hiyo familia, kama hiyo ukoo, kama hiyo kabila. Inawezekana pia kama hiyo taifa.
If God will bless you maximally,
Kama Mungu atakubariki kabisa, tafadhali nisikilize.
please listen to me. You must separate.
Lazima ujitenge.
Okay, let me show you from scripture.
Acha nikuonyeshe kwa maandiko.
Ezekiel chapter 20.
Ezekieli 20.
I refuse to think like where I was born.
Nakataa kuwaza kama mahali penye nilizaliwa.
That means I cannot look like them.
Hiyo inamaanisha siwezi kaa kama wao, siwezi fanana kama wao,
I cannot talk like them.
siwezi ongea kama hao.
And that means I cannot walk with them.
Na hiyo inamaanisha siwezi tembea na wao.
Your character either attracts or separates people from you.
Tabia yako aidha inavutia ama inafukuza watu mbali na wewe.
Let me tell you, let me counsel you. Let me give you a question that you always should ask yourself.
Wacha nikupatie swali ambayo unafaa kuwa unajiulizanga mara kwa mara.
Who are my close friends?
Marafiki wangu wa karibu ni kina nani?
Check their lives, how they relate with God, how they are developing and progressing in life,
Angalia maisha yao, vile wanahusiana na Mungu, vile wanaendelea na kusonga mbele kwa maisha, msimamo yao.
their standards. If there is anything you don't like about it,
Kama kuna kitu chochote hupendi kuihusu,
know that that is your stagnation.
jua kwamba hiyo ndio kusakama kwako.
Me, I change friends.
Mimi nilibadilisha marafiki.
I change them.
Mimi nabadilisha marafiki.
Yeah. Tukitembea na wewe na nione vile tunatembeanga hakuna mahali tumepiga hatua, tunaachana maana lazima nipige hatua. Na haijalishi wewe ni nani. I'm talking about friends.
Naongea kuhusu marafiki.
And it doesn't matter how far you have blessed me or how far I blessed you.
Na haijalishi umenibariki kiasi gani ama mimi nimekubariki kiasi gani, tutabaki marafiki.
We will remain friends, but we call them familiars.
Lakini tunawaita wale ambao tulikuwa tunajuana.
Yani, tunajuana tu, niko na namba yako, but we share nothing. We can share greeting.
Tunaweza shiriki ama salamu,
But level of visit, consulting,
lakini kutembeleana ama kuulizana mashauri,
including your mother and father.
ikijumuisha pia baba yako na mama yako.
There are some things that your mother and father do not know,
Kuna baadhi ya vitu ambazo baba yako na mama yako hawajui, lakini Mungu anataka akuonyeshe.
but God wants to show you. There are levels that your mother and father have never gone to,
Kuna viwango ambazo baba yako na mama yako hawajawahi fika, lakini Mungu anataka kuinua ufike pale.
but God wants to lift you there. Ezekiel chapter 20,
Ezekieli 20
verse 18.
mstari wa 18.
But I said unto their children in the wilderness, walk you not in the statutes of your fathers, neither observe their judgments, nor defile yourself with their idols.
Kisha nikawaambia watoto wao jangwani, msiende katika amri za baba zenu, wala msizishike hukumu zao, wala msijitie unajisi kwa vinyago vyao.
I am the Lord your God. Walk in my statutes and keep my judgments and do them.
Mimi ni Bwana Mungu wenu, enendeni katika amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzitenda.
Check your family.
Chunguza familia yako,
Don't hate them,
usiwachukie,
but don't walk like them.
lakini usienende kama wao, usiwaze kama wao, usiongee kama hao, usikae na tabia kama yao.
Don't think like them. Don't talk like them. Don't behave like them. Unless they are your role models.
Labda tu wawe ni wale ambao wewe unawaiga.
Yani vile wamepaa, number one, kwa uhusiano na Mungu. Number two, vile wamepaa kimaisha. Wanakuwa vigezo, wanakuwa watu wa kutazamia. But if not, be with them, but be separate.
Lakini kama sivyo, kuwa na wao, lakini kwa kujitenga.
The way Lot was in Sodom, but was very separate.
Vile Lutu alikuwa Sodoma na alikuwa wa kujitenga sana.
Praise the Lord.
Amen.
There's something I want to show you before I move out of that.
Kuna kitu nataka nikuoneshe kabla tujatoka pale.
Must be the same book of Ezekiel. Let me just check and get it very fast. God help me, help me, help me.
Yes. Chapter 35 of Ezekiel.
Ezekieli 35.
Amen.
Amen.
35.
Ezekieli 35
Verse 6.
mstari wa 6.
Therefore, as I live, says the Lord God, I will prepare you unto blood, and blood shall pursue you. Saying, you have not hated blood, even blood shall pursue you.
Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia.
You must refuse to believe what your people believe that has not helped them.
Lazima ukatae kuamini chenye watu wako waliamini ambayo haijawasaidia.
You must refuse to love the things they love which have not lifted them anywhere.
Lazima ukatae. Lazima ukatae kupenda vitu zenye walipenda kama haijawainua kwa njia yoyote ile.
You must say no to some things that they do
Lazima useme hapana kwa baadhi ya vitu ambazo wanafanya
which don't tend to God.
ambazo haziendani na Mungu.
Don't fear.
Usiogope.
I showed you, God knows how to deliver you.
Niliwaonyesha Mungu anajua jinsi ya kukuokoa.
He knows how to separate you and bless you.
Anajua jinsi ya kukutenga na kukubariki.
Amen. He knows how to establish you.
Anajua jinsi ya kukuthibitisha.
So, the next call unto a blessed life
Mwito ufuatao kwa maisha ambayo yamebarikiwa
is a call to personal or individual sacrifice.
ni mwito kwa kujitolea kidhabihu ya mtu binafsi.
Amen. Sacrifice means dying to something.
Dhabihu inamaanisha kufilia kitu fulani.
You choose to die to that thing.
Unachagua kufilia hicho kitu.
The Bible says in the book of Romans chapter 12,
Biblia inasema kitabu cha Warumi 12
verse number 1.
mstari wa kwanza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Romans 12:1.
Warumi 12:1.
I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable sacrifice. Or rather service, sorry.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Present your bodies a living sacrifice.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Die to something that you may live for God.
Filia kitu ili uweze kumuishia Mungu.
Die to anything worldly that you may live for God.
Filia chochote ambacho ni cha kidunia ili uweze kuishia Mungu.
What you die to, you are not interested about.
Chochote chenye unakifilia haufurahishwi nacho.
What you die to, you are not attracted to.
Chochote chenye unakifilia hauvutiwi nacho.
What you die to, you don't feel.
Chochote chenye unafilia hauogopi, hauhisi.
You don't feel. What you die to stops being attractive.
Chochote chenye unafilia inakoma kukua ile yenye ya kukuvutia.
This body,
Huu mwili,
if you want to see a blessed life,
ukitaka kuona maisha ambayo yamebarikiwa,
it should demand nothing from you.
haifai kudai chochote kutoka kwako.
Oh, your body should tell you nothing and you follow.
Mwili yako haifai kukuambia chochote na ufuate.
Oh, let me show you.
Nikuonyeshe
Romans chapter 8,
Warumi
verse 12.
8:12.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Romans 8:12.
Warumi 8:12.
Therefore, brethren, we are debtors not to the flesh, to live after the flesh.
Warumi 8:12. Basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Mwili haifai kukudai chochote.
Amen.
Amen. Bwana apewe sifa. Who controls how you dress?
Ni nani anaelekeza vile unavaa?
Who controls and determines how you sleep, how you wake up?
Ni nani anaelekeza na kuamua vile unalala na vile unaamka?
Who leads your choices?
Nani anaongoza vitu zenye unachagua?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Let me show you one more thing. 1 Corinthians chapter 8 as I close.
Nikuonyeshe jambo lingine. Wakorintho wa kwanza.
I'm praying to God that 2026,
Naomba kwa Mungu kwamba mwaka 2026
your standards will not be pleasant to many, but when God begins to reward you,
viwango vyako hazitapendeza wengi, lakini wakati Mungu ataanza kukutuza
they will look for you.
watakutafuta.
I repeat, I pray that 2026,
Ninarudia, ninaomba kwamba mwaka 2026 viwango vyako itakuwa tu yako.
your standards will be your own. It will make people abhor you for some time.
Itafanya watu wakutenge kwa muda fulani.
But when God begins to show
Lakini Mungu atakapoanza kuonyesha
that you belong to Him, and Him is the one you are pleasing,
kwamba wewe ni wake na yeye ndio wewe unapendeza.
they will look for you. 1 Corinthians 8:1, 2 Corinthians 8:1.
Wakorintho wa pili 8:1.
Moreover, brethren, we do you to wit the grace of God bestowed on the church of Macedonia.
Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
How that in a great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberality.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
That is opposite.
Hiyo ni kinyume.
You are lacking,
Wewe uko kwa ukosefu, lakini wewe ni mkarimu.
but you are liberal. That is grace.
Hiyo ni neema.
They have died to something.
Wamefilia kitu fulani.
Verse 3, for to their power I bear record, yea, and beyond their power they were willing of themselves.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
If you want to enjoy high standards with God,
Ukitaka kufurahia viwango vya juu na Mungu,
don't do comfortable things to your flesh in God's presence.
usifanye vitu ambazo zinastarehesha mwili wako uweponi mwa Mungu.
What do I mean? Praise the Lord.
Namaanishaje? Bwana asifiwe.
Don't only do until your flesh says no.
Usifanye tu mpaka mwili wako useme hapana.
Example, when you kneel down to pray,
Mfano, unapopiga magoti kuomba,
don't stop praying because your knees are now paining.
usiache kuomba kwa sababu magoti yako sasa yameanza kuwa na uchungu.
Train them beyond comfort.
Zifundishe kupita starehe.
When you lift up your hands, don't lift up your hands as long as it is comfortable.
Unapoinua mikono yako, usiinue mikono mradi tu bado ni ya starehe kwako.
The lifting of hands should be a sacrifice.
Kuinua mikono inafaa kuwa dhabihu.
That is what David said.
Hiyo ndio Daudi anasema.
In Psalms he says, may the lifting up of my hands be as an evening sacrifice to you.
Kwa Zaburi anasema, na kuinua mikono yangu iwe kama dhabihu ya jioni kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
When you want to pray and fast,
Unapotaka kufunga na kuomba,
ask for grace, not for strength.
omba neema, si nguvu.
Ask for grace, not strength.
Omba neema, si nguvu.
The Bible says, for by strength shall no man prevail.
Biblia inasema kwa nguvu hakuna mwanadamu mwenye atashinda,
But grace will enable you to do things that the flesh cannot do.
lakini neema itakuwezesha ufanye mambo ambayo mwili haiwezi fanya.
As this year ends, brethren, coming and attending lunch hour,
Mwaka huu unapoisha, wapendwa, kukuja na kuhudhuria lunch hour,
some of you very consistently,
wengine wenu kwa kufuatiliza sana,
is not in vain.
si bure,
It's not in vain.
si bure.
Some of the graces that by God's help we enjoy today,
Baadhi ya neema ambayo kwa msaada ya Mungu tunafurahia leo
are things that we did when nobody else did them
ni vitu ambazo tulifanya wakati wengine walikuwa hawafanyi kwa Mungu.
for God. Today, we are where we are.
Leo tuko mahali penye tuko
And they can never arrive, they can never get us.
na hawezi tupata,
There's a price.
kuna gharama.
I want to pray that the Lord will bless you.
Nataka kuomba kwamba Bwana atakubariki.
Rise up on your feet. I want to pray
Simama kwa miguu yako, nataka kuomba
that by you attending lunch hour,
kwamba kwa wewe kuhudhuria lunch hour
may God make a difference in your life.
na Mungu afanye tofauti kwa maisha yako.
May God show the world
Na Mungu aoneshe ulimwengu
that you are His own.
kwamba wewe ni wake mwenyewe.
May God show the world
Na Mungu aoneshe ulimwengu na Sibanga na familia yako
and Sibanga and your family that you attending lunch hour has not just been a walk.
kwamba kuhudhuria kwako lunch hour haijakuwa anga tu kutembea.
I began telling you from January
Nilianza kwa kuwaambia kutokea mwezi wa kwanza
that may you make up your mind that every moment you find in God's presence
kwamba ufanye uamuzi kwa akili yako kwamba wakati wowote utajipata katika uwepo wa Mungu itakuwa ya udhamana,
will be of value, will bear fruit.
itazaa matunda.
And if you are in a position,
Na kama uko katika nafasi,
repeat this lunch hour.
rudia hii lunch hour.
It is in the YouTube, you can follow again and again.
Iko kwa YouTube, unaweza fuatilia tena na tena.
Most of the lunch hours this year have been recorded.
Lunch hour karibu zote mwaka huu imekuwa ikinakiliwa,
So they are there in the YouTube.
iko kwa YouTube.
But apart from that, you've been taking notes.
Lakini kando na hiyo umekuwa ukiandika nakala.
My prayer is that you'll go back to those notes
Ombi langu ni kwamba utarudia hizo nakala
and glean the best out of it.
na upate iliyo bora kutokana na hiyo.
Amen.
Amen.
Let me pray.
Acha niombe.
Our Father and our God, you have been so gracious to us the entire of 2026, 25.
Baba wetu na Mungu wetu, umekuwa mwema sana kwetu mwaka wote wa 2025.
Since we began this lunch hour at the beginning of the year,
Tangu tulipoanza hii lunch hour mwaka ulipokuwa unaanza,
we have seen you pay for this hall.
tumekuona ukilipia hili jumba.
We have seen you give us grace each and every weekday to be here.
Tumeona ukitupatia neema kila siku ya kila juma kukua hapa.
Thank you so much for your people that have been able to attend.
Asante sana kwa watu wako ambao wamekuwa na uwezo wa kuhudhuria.
My God and my Lord, may that which they have been getting begin to show.
Mungu wangu na Bwana wangu. Na hiyo ambao wamekuwa wakipata ianze kujionyesha,
May the world begin to see your glory upon their lives.
na ulimwengu uanze kuona utukufu wako juu ya maisha yao.
May those that look from afar
Na wale ambao wanaangalilia kutoka mbali waanze kushuhudia
begin to testify of your grace and favor upon these people.
ya neema yako na kibali juu ya hawa watu.
In the name of Jesus, I pray that as this year ends and as we close this lunch hour, may your blessing go with each and everyone who is here.
Kwa jina la Yesu. Naomba kwamba mwaka huu unapoisha na tunapofunga hii lunch hour, na baraka yako ifuate kila mmoja mwenye ako hapa.
Because your word said the end of a matter is better than the beginning thereof.
Kwa sababu neno lako linasema ya kwamba mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wake.
As they have come for this end,
Vile wamekuja kwa huu mwisho,
I speak the blessing of the ending.
na nena baraka ya kumalizia
That 2025, between now and 31st of December,
kwamba mwaka 2025 kati ya sasa na tarehe 31 ya Disemba, na yeyote asiwe na huzuni, yeyote asilie, yeyote asiwe na uchungu,
may none of them sorrow, may none of them cry, may none of them pain. May each and everyone have a moment of Sabbath in your goodness.
na kila mmoja awe na wakati wa Sabato katika wema wako.
May the joy of the Lord keep their hearts.
Na furaha ya Bwana ihifadhi mioyo yao, na amani ya Mungu ambayo inapita ufahamu wote ihifadhi mioyo yao.
May the peace of God that passes all understanding preserve their hearts. I speak over their families.
Na nena kwa familia zao.
Your families be blessed.
Familia zenu zimebarikiwa, familia yenu imepewa neema, familia yenu ipewe kibali, na usikose kutokana na hapa.
Your families be graced. Your families be favored. May you not lack from this place. May you enjoy divine provision, divine favor, and divine protection.
Na ufurahie utoshelezaji wa kiungu, kibali cha kiungu na ulinzi wa kiungu.
Father, I thank you for this afternoon.
Baba, ninakushukuru kwa huu mchana.
We promise, as you give us grace again, 2026, we will even better our attendance and our commitment.
Tunaahidi ukitupatia neema tena mwaka 2026 tutaboresha kuhudhuria kwetu na kujitolea kwetu.
We love you, Lord.
Tunakupenda Bwana.
Thank you so much.
That even, Lord, as we go to give, may it be acceptable before you.
Asante sana kwamba Bwana, hata tunapoenda kutoa na ikubalike mbele zako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen. Amen.